Jumapili tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 7 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema kufuatia kifo cha rais mstaafu Mkapa, mabondia, wanamuziki, wachezaji ni kilio. Vardy sifa kibao, habari kamili katika ukurasa wa 22. Kifo cha Mkapa cha muibua, habari kamili katika ukurasa wa 21. Watu maarufu wameonyesha jinsi walivyoguswa na kifo chake. Ni vita kubaki ligi kuu leo, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema funga kazi ligi kuu leo, vita kuamua ni nani anashuka daraja, timu tatu kushuka, mbili kwenda mtoano. Kim Kardashian West azungumzia matatizo ya akili ya Kanye West. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema ni kusuka au kunyoa, hitimisho ligi kuu bara, Inter Milan yajipanga kumsajili Messi mwakani, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Chaneta yataja mkakati wake kuipandisha Tanzania, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu saba za kufukuzia nafasi mbili za kubaki. Kapuya asema Mkapa alibakiza hapa tu uwanja wa Taifa. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema usipime vita ya kushuka daraja. Henderson mchezaji bora wa FWA. TOC kutumia milioni 39 riadha taifa, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti hili lina msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ambapo inaonyesha Simba Sports Club ndio vinara wa msimamo huo wa ligi wakiwa na pointi 85, na kule mkiani wapo Singida United ambao tayari walishajihakikishia nafasi yao ya kushuka daraja, na hivyo timu zingine zinapambana kuhakikisha leo zinabakia ama zinajinusuru kushuka daraja. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kazi ndio imeanza, vigogo 20 kusajili Yanga mpya, kiongozi wao atangaza vita kali, majembe kibao, potelea mbali liwalo na liwe. EPL leo Jumapili, West Ham versus Aston Villa saa 12 kamili jioni. Tukamwage Mkapa wetu Uhuru. Na habari nyingine nasema Juma Nature amchana Molinga, habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni do or die, mtifuano mechi za mkwanja mrefu EPL. Leicester versus Man United leo Jumapili, mechi zote saa 12 kamili jioni. Chelsea versus Wolves. Wasanii wamlilia Mkapa daa. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema the end, mtifuano mechi za mkwanja mrefu EPL leo Jumapili, Arsenal versus Watford, Burnley versus Brighton, Chelsea versus Wolves, Crystal Palace versus Tottenham, Everton versus Bournemouth, Leicester City versus Man United, Man City versus Norwich, Newcastle versus Liverpool, Southampton versus Sheffield United, West Ham versus Aston Villa. Hii ndio michezo yote itakayopigwa saa 12 kamili jioni kujua ni nani anashuka, kwa wale ambao wanataka kujinusuru na wale ambao sasa watakuwa wanatafuta nafasi nzuri katika ule msimu wa ligi kuu ya Uingereza. Tetesa masama juu Bale Rodriguez wote kupigwa mnada Madrid. Na gazeti Sport Extra Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema ni rasmi, Simba wamalizana na striker Mghana, aandaliwa tiketi ya ndege, anatua wiki ijayo.
Premier League ni mwisho wa ubishi leo pale ambapo Aston Villa itashuka dimbani ikitaka kujinusuru kushuka daraja. Ligi Kuu Bara dakika 90 za kibabe leo. TFF yatoa onyo upangaji matokeo. Matola asimulia Mkapa alivyompa 500,000. Na habari nyingine nasema kisa kutoweka kwa Morrison, Mbelgiji Yanga amtaja Luis wa Simba, afunguka hana furaha kabisa. Na habari ya mwisho katika gazeti nasema Yanga kula sahani moja na Morrison. Basi hiyo ndio habari ya mwisho katika gazeti hili la Sport Extra Jumapili ya leo tarehe 26 mwezi wa 7 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.